Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Ni sehemu ya 8 msikilizaji ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Jina langu ninaitwa Sumai Salum, lakini kabla sijaendelea nikukumbushe jana sehemu ya 7 tuliishia hapa. Kwa kuwa mmekeuka maagizo yangu, na waondoa huku na nitawatupa duniani. Adamu ukatafute kwa jasho na Hawa utazaa kwa uchungu. Wote wawili walishtuka na ghafla wakajikuta katika sehemu nyingine ndani ya dunia, sehemu ambayo ni tofauti na walipokuwa. Msikilizaji, wakalijua kosa lao, wakaomba msamaha kwa Mungu akawasamehe, ila aliwaahidi kuwarudisha peponi pindi watakapokufa, na matendo yao ndiyo tiketi ya peponi au motoni. Waluvaa hakubaki nyuma, naye akatua ndani ya dunia akiwa katika kificho maalum kwa lengo la kufanikisha lile alilomwahidi Mungu hapo juu. Adamu na Hawa wakazaa, dunia ikaongezeka. Waluvaa akaongeza juhudi za kutuhadaa wanadamu. Pesa akaiweka kama ngao ya kutunasa. Mpaka sasa wengi wetu wanatamani kuingia Freemason katika dini yake. Wengi tunaitafuta pesa kwa waganga, wengine tunaua ili tuipate. Sasa Waluvaa akaingia katika mioyo yetu. Mungu hajatutupa eti, kwa kujua hatari inayotuandama akatuletea wajumbe. Katika umma za mwanzo alileta manabii kina Ibrahim, Ismail, Isaka, Musa na wengine wengi, msikilizaji. Na mpaka sasa anatuletea wajumbe, mashehe, maustazi, masharifu, mapadri, maaskofu, wachungaji, wote kutukumbusha juu ya vita hii kati yetu na huyu Waruvaa. Inafika kipindi binadamu unamsujudia shetani kisa pesa. Msikilizaji, pole, usifanye hivyo. Usimsahau Mungu akupae pumzi. Lakini kama unaenda kuvitafuta huko kwa nguvu ya giza huo utajiri, jua tu kwamba utamsujudia leo kwa furaha, lakini muda mfupi tu ujao utakuwa ni wa huzuni tele kwako. Wapi utaweka uso wako hata ile siku ya mwisho, msikilizaji? Sasa ni wakati wa kumfufua malkia wangu mwenye nguvu zaidi ya wachawi wote, alokubali kufa kwa ajili yangu, na huyu ndo atakayepambana na Aileen alokataa kuwa pamoja nasi. Waluvaa alokaa katika kiti cha dhahabu cha kifalme akaongea, viumbe vyote vikisha. Sehemu ya 8 leo twende hapa. Mzilahia, Bidru na Sakna, naomba mwelekee katika ulimwengu wa dunia mkamlete malkia wangu, lazima niimiliki dunia. Waruvaa aliongea kwa kujiamini. Viumbe vilivyotajwa vikatoa heshima kwa kusujudu, muda ule ule vikatoweka, na huku nyuma sherehe ikiendelea, viumbe vile vikicheza kwa kurukaruka, pia sherehe mbalimbali zikiendelea, wakiingiliana wenyewe kwa wenyewe, tena hadharani pasi na woga wowote na kila aina ya uchafu. Msikilizaji, duniani giza lilitawala na kuongeza mtisho mkubwa. Katika eneo lile palikuwa pametulia, ni nyuma ya nyumba ya mganga mashuhuri Ndumbwe Ndumbwele. Ghafla wakazuka paka watatu walotisha wenye uso wa binadamu. Baada ya paka wale weusi ti kuzuka, walizunguka kaburi lile mara tatu na ghafla wakatoweka. Ni kama sekunde 5 baada ya kutoweka, wakarejea katika eneo lile wakiwa na maumbo ya kibinadamu. Walitokea wakiwa wamekaa mkao wa kukunja miguu yao. Ndewa! Wote kwa pamoja wakiwa wameshikana mikono wakataja neno hilo kwa nguvu, wakimaanisha malkia. Ni ghafla shoti kali kapiga katika kaburi lile na kuachia ufa. Ndewa! Wakarudia mara ya pili na kaburi lile likagawanyika, maiti ile ikachomoza nje. Ndewa! Wote kwa pamoja wakatoweka. Aileen alikuwa katika msitu mnene. Alikuwa amechoka baada ya kukimbia kwa muda mrefu, lakini hakukata tamaa. Kuokoka maisha yake ilipaswa azidi kukimbia. Kila mara aligeuka nyuma na kuvitazama viumbe vile vilivyokuwa vikimkimbiza. Vilikuwa ni viumbe vya ajabu sana.
vikiwa na jicho moja lililong'aa katikati ya paji la uso. Vilikimbia mtindo wa kurukaruka kama nyani. Vyote vilivaa nguo nyeusi na katika midomo yao vililoa damu. Irene akazidi kukimbia na ghafla akajikwaa na kudondoka chini. Ghafla pembeni yake akahisi uwepo wa kitu hivi au mtu. Akainua uso wake kutizama. Akashtuka baada ya kumuona yule aliyoko pembeni yake. Alikuwa ni mtu mwenye asili ya Kiarabu. Kichwani alivaa kilemba. Pia alivaa kanzu nyeupe ilowakawaka. Alimwangalia Irene kwa tabasamu jepesi. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yule mtu akamsalimia. Irene akujua hata itikieje. Mtu yule akaendelea, mimi ni malaika mtakatifu wa Mungu. Nimetumwa kwako. Kwanza nikupe hongera kwa uvumilivu wako na jinsi unavyomuomba Mungu kwa yakini Mola wako naye ni mwingi wa kusikiliza maombi yako. Jua Irene una vita vikali sana. Leo malkia wa kuzimu kapatikana baada ya wewe kukataa nafasi hiyo, na kazi ya kwanza atakayopewa ni kukuua wewe, ila usijali, utashinda. Kila mara mtegemee Allah, hakuna ashindalo. Asante, nilikuja kwa ajili ya kukuondoshea vile viumbe pale. Irene akatazama alipooneshwa na kuviona viumbe vile vilivyokuwa vikimkimbiza vimelala chini. Akayarudisha macho yake kwa malaika yule. Na hivyo ndivyo vilivyokuwa vimekuvaa kama ugonjwa katika mwili wako, na sasa utakuwa huru. Baada ya kumaliza maneno yale, malaika yule akayeyuka pale pale. Ghafla Irene akashtuka, akajishangaa kuwa mwepesi, alishapona kabisa. Kujihakiki, akajinyanyua na kurukaruka. Ndiyo, ni kweli, sasa alikuwa ni mzima wa afya. Je, ni yupi sasa alimponya kati ya mganga na mtu yule wa ajabu? Ukweli uko hivi, baada ya kukataa umalkia na mume wake Zuberi kutoa sadaka ya Eliza, ilipaswa Irene afe. Afe na ugonjwa ule, ndio kisa cha viumbe vile kumkimbiza, na ikiwa vingemkamata vingemsafirisha kuzimu, ambapo Eliza ingepaswa amuue kwa kumchoma kisu na kuula moyo wake. Hapo Eliza angekuwa amefaulu mtihani wa kwanza kama malkia, ila malaika yule alizuia hilo na kumrudishia uzima Irene kwa mara nyingine. Zuberi alipofika nyumbani hakuamini macho yake baada ya kumkuta mke wake Irene katika hali nzuri. Pongezi zake moyoni mwake akazipeleka kwa mganga. Mme wangu, tushukuru kwa yote yaliyotokea, kwani yote ni mitihani ya Mungu. Irene aliongea huku akijifuta machozi. Irene alimpenda sana Zuberi na furaha ikarejea tena moyoni mwao. Walijua wamemaliza vita, ila kumbe ile ilikuwa ni rasharasha tu na mvua ilikuwa mbioni kuwashukia. Kizungu uvinza nzae nzae. Asanteni wana Kizungu, na leo na habari nzuri. Alianza kuongea Bicha usiku. Wachawi wote wakakaa tayari kumsikiliza. Kwa kuwa Irene kakataa uchawi na mume wake akaamua kutoa sadaka ya mwanamke mbadala, tumeonelea mtoto wangu wa kike Mary na wa mwenzangu Bimwadawa Elizabeth wakaimu nafasi hiyo. Hapana, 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 haiwezekani. Na itawezekana vipi? Mwanangu Irene bado hatujashindwa kumfanya awe malkia, naye ndo chaguo la Waluvaa katika utawala huu wa Kizungu. Bi Selina akaongea kwa ukali. Utake usitake itakuwa hivyo. Labda mniondoe uhai ndo itawezekana, ila nitapambana mpaka tone la mwisho la uhai wangu, mwanangu awe malkia. Oo, hilo. Ghafla kundi lote la wachawi likaanza kumzomea Bi Selina, akatoweka kwa hasira, moyo ukimuuma. Wanakizungu walimsaliti, akaapa kuwalipa kwa kuwa Waruvaa mara ya mwisho aliwaambia wamtii yeye. Alijua Waruvaa angekuwa upande wake na asingemtupa. Upande ule mwingine, baada ya Selina kutoweka, Bicha usiku akaendelea. Kwa sasa natangaza rasmi, Bi Selina si mwenzetu, kwa sababu ukienda kinyume na sisi, na kabla hajapata adhabu ya Waruvaa kuzimu, tutampatia ya kwetu, lazima tumgeuze msukule. Ewa. Na kazi hii ya kumleta hapa kama msukule au mtumwa itafanywa na wanetu wawili, malkia watarajiwa, kumuonesha kwamba hawa watoto wetu wana nguvu zaidi yake. Ni nani? Mary. Mary na Elizabeth mbele. Baada ya kumaliza kauli ile, watoto wale wawili wakasogea mbele, usoni walionyesha nyuso za furaha. Sasa ni wakati wa ninyi kuonesha nguvu zenu.
Tunahitaji kumfanya Selina msukule, na kazi hii ninyi mtaifanya muda huu mkishirikiana na Bakasi wa Kinzungu, sawa? Sawa. Watoto wale wakaitikia, na papo hapo Bi Mwadawa alokuwa akiongea akachukua usinga wake na kuupuliza juu angani, huku akitamka cheche kuvisa. Ghafla kitu kikatua na wachawi wote wakainama, ishara ya kukipa heshima. Lilikuwa ni jini lililotambulika kwa jina la Bakasi. Jini hilo ndio lililotumiwa na wachawi kufufua misukule na kuhifadhi roho zile. Basi baada ya kutokea kwa jini lile lililokuwa na ndevu nyingi nyeupe, wakaongea kwa lugha isiyoeleweka kwa dakika kadhaa hivi na viongozi wale, na baada ya kuelewana, Mary na Elizabeth wakamsogelea kiumbe yule na kushikana mkono kuweka duara, wakainama chini na ghafla wakatoweka. Baada ya Bi Selina kutoweka eneo lile walilokuwa wakifanyia mkutano wao, akatowekea ndani ya chumba chake. Mwili wote ulimtetemeka kwa hasira. Kwa haraka akachukua kitambaa chekundu na kukitandika chini, akachukua mishumaa miwili na kuiwasha. Akaanza kunuia kile alichohitaji. Cheche kuvisa, cheche kuvisa, cheche kuvisa, Waruvaa, wenzangu wamenigeuka Waruvaa, sina tegemeo zaidi yako. Wewe ndo uliyemchagua mwanangu awe malkia wako. Wenyewe wanataka watoto wao ndo wapate nafasi hiyo. Waruvaa, nisaidie juu ya hili. Naomba nizime nguvu zao kama nizimavyo mishumaa hii miwili, mmoja akiwa Bi cha usiku na mwingine akiwa Bi Mwadawa. Nisaidie Waruvaa. Kwa kuwa mishumaa ile ilikuwa karibu, akaikutanisha na kuipuliza. Cha ajabu kikakataa kuzima. Ghafla wakazuka watu. Bi Selina akatoa macho pima kwa mshangao. Kabla hujawazima wazazi wetu, sisi tutakuwa tushakuzima. Wadada wale wawili wakaongea kwa kujiamini. Alikuwa ni Mary na mwenzake Eliza. Bi Selina akaachia kicheko na kusimama. Eti mtakuwa mmenizima. Kwa nguvu gani mlizonazo kunizidi mimi mama wa Malkia? Eti mama wa Malkia, nani kasema? Bakas. Eliza akacheka na kutaja jina lile pale pale. Yule babu akatokea. Fanya kazi yako, Mary akamalizia. Selina alikuwa akapigwa na butwaa pasi na kuamini kile alichokiona. Bakasi naye alikubali kuja kumwangamiza. Msikilizaji, hapa nini kitatokea? Je, watafanikiwa au Waruvaa atakuja kumsaidia? Mimi na wewe tukutane kesho sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Ninaitwa Sumai Salum, kwa heri.